Moyo wako unakuambia nini? Maelezo ni mengi sana ndivyo.
Moyo wangu mimi unapenda tu. Moyo wangu mimi
Wapi unaangukia wapi ukiambiwa uchague mmoja?
Kwa mama mtoto au kwa Lulu?
first moyo wangu naangukia kwa mwanangu kwanza.
Kwa mwanao.
Alafu Lulu basi kwa situation ishajulikana.
Mwanao. Kwa mama mtoto wako anakuja kwanza.
Mwanangu is the first for the first, for sure.
Kwa mama mtoto wako baada ya kusikia una mahusiano na Lulu ilikuwaje?
Mama mtoto, ujue sisi wanaume ujue inawezekana tukawa tunahangaika sana, lakini ni watu ambao tuna respect sana wanawake zetu. Unafika stage kuna vitu unakuwa huwezi kuvifanya mtu wako akawa anaona.
Anaona.
Kwa hiyo ikifika stage hiyo na tafsiri yake ni stage mbaya sana. Ukiona yani kama naamua kujilipua, yani kama ni stage fulani hivi mbaya. Sasa sometimes kila mtu ana engo yake ya kuangalia. Mwingine anaweza kaamini tunafanya for business. Na mimi sijawahi kukaa chini kulidiscuss sana swala hili na yoyote. Kwa sababu mimi huwaga napenda kuelezea ukweli, afu sasa maamuzi hapo juu yako, usamee au usamee. Hata hapa yenyewe Lulu nimemwambia ukweli ambao sitakuwa tena na uongo wa kumwambia. Ina maana ni inakuwa ni jukumu lake yeye kuamua kusamea au kutokusamea, japokuwa nitakubembeleza.
Kwenye mic hivi.
Unajua ndio hivyo hivyo.
Kwa mama mtoto ulimwambia ukweli
Yeah, sure, mimi naambiaga mtu.
Lakini
na akakusamea.
Yeah.
wakati ule unatambulishwa ulikuja hapa hapa kwenye The Switch na tulikuuliza ile swali, lakini ulikuwa ni kama unamkataa hivi.
Aha.
Kwa nini kipindi kile ni kama ulikuwa unamkataa?
Mimi mara kwanza natambulishwa hapa. Ujue wanawake ambao ujue ukiwa ufanyi kazi moja na mtu wako inakuwa ni ngumu sana kumuelewa. Ujue wanawake zetu nahisi hata ile leo mnaelewa, au wasanii ambao nitakuwa wananisikiza hapa wanaelewa. Kuna vitu vikitokea sasa unakuja kuona kuna mapungufu ya kijinsia afu kuna mapungufu ya kiwanadamu. Kuna mapungufu yani kila mwanamke lazima tu atakuwa nayo, na kila mwanaume pia kuna mapungufu lazima atakuwa nayo. Kwa unakuta kuna mwanamke wako yoyote ambaye labda ni yeye au ni nani, unakuta hata kama hapo umekaa umepiga picha na Ali. Sasa unaona jamani, sisi tulikuwa tu pale studio tumefanya nini? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mtu kukuelewa.
Kumuelezea.
Lakini ukiwa unafanya zako kazi moja industry, ukiwa wote katika industry kama hivi, unakuja kuna muda unaweza kuona sasa wewe dogo tumekuletea video vixen na shoot naye, unakaa naye mbali. Sasa unajua sasa muda sasa siwezi kushoot na mwanamke ambaye yeye atakaa nakaa huko mimi nakaa huko, kwa lazima tukae chini tuwe tunaelewana.
The Switch.